Inshallah, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia siku hii ya leo kuweza kupata iftar kutoka kwa Red Cross. Tunawashukuru sana kwa sababu wamechukua wamama ambao kwamba hawajiwezi, mayatima, mafukara, masakini, wale wajane wote wako hapa hivi. Angaa kumeingia na watu wengine ambao kwamba wamekuja kufuruga, lakini lengo ilikuwa ni kusaidia Waislamu ambao kwamba wamefunga na wakati huu wako ndani ya saumu. Kwa hivyo tunatoa shukrani zetu kwa Red Cross. Tunaomba wakati mwingine ikitokezea mambo kama haya tu identify watu mapema, alafu ifanye mahali penye pako officially. Lakini tumeshukuru kwa siku hii ya leo, mpaka saizi watu bado wanapokea vyakula. Tunashukuru Red Cross kwa juhudi ambayo kwamba mnatufanyia, na tunaomba Mungu awazidishie bali penye imetoka, Mungu awazidishie kwa kufikiria Waislamu. Hili ni shirika ambalo kwamba halibagui Wakristo, Waislamu, kila watu. Wakati wa disasters wanasaidia, wakati wa mvua wanasaidia. Kwa hivyo tumeshukuru Red Cross kwa kukumbuka jamaa wa Kiislamu katika Bungoma County. Nashukuru sana, Mungu awajazie. Mimi ni Ustadh Isa Hussein Ambwere Hamisi, mimi ni County Imam, vile vile pia mimi ni Organizing Secretary wa chama cha CIPK, Councils of Imams and Preachers Bungoma. Shukran.
Naitwa Wangusi Moses, mimi ni board member wa Kenya Red Cross. Siku ya leo Kenya Red Cross ama shirika la Kenya Red Cross limejiunga na wenzetu Waislamu ambao wako kwenye mfungo mtakatifu wa Ramadhan ili waweze tukule pamoja na wale wasiojiweza ili tuweze kusherehekea pamoja. Kwa hivyo hii vyakula vimeletwa hapa kutoka kwa Kenya Red Cross na Waislamu wote ambao wako kwa hii branch ya Bungoma wamealikwa na wakuja washiriki pamoja ili tujiunge pamoja katika mfungo mtakatifu wa Ramadhani.